Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV? Ni siku nyingine ya Jumanne tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2019 ambayo Mungu anatupa pumzi, afya na baraka zake kuweza kusikilizana namna hii. Naomba nikualike sasa kwenye sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV katika kusikiliza kile ambacho kimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania, hasa katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Pasina kupoteza wakati, muungwana, ninaanza kulikamata gazeti Fahari Yetu mikononi mwangu. Habari kubwa ni ile isemayo Kabudi atema cheche Watanzania wote, kwa sababu hatuna nchi nyingine isipokuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwe wazalendo kwa nchi yetu. Huu sio wakati wa kuisema vibaya nchi yetu. Huu sio wakati wa kuibagaza nchi yetu. Huu sio wakati wa kuibeza nchi yetu. Profesa Palamagamba Kabudi. Alafu gazeti hili linaandika na taarifa isemayo mkurugenzi uwindaji kizimbani kwa kukwepa kodi ya bilioni 2 asomewa mashtaka 10 ikiwamo kutakatisha fedha, kuingiza magari ya kifahari kwa nyaraka za kugushi. Gazeti hili limepambwa na habari picha ya Tundu Lissu, mwanasheria huyu wa Chadema, na waziri sasa huyu wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi. Ukurasa wa mwisho linaandika Simba ya paa kuifuata JS Saoura. Alafu kila mechi kwetu fainali, cheche. Gazeti Jamvi la Habari ndugu zangu linaandika Watanzania si wajinga, JPM ataka swala la Mo Dewji limalizike kwa mujibu wa sheria, asisitiza Watanzania wanyonge hawasahau, wanahitaji moyoni maumivu, wanahifadhi moyoni maumivu. Kwa heri kamanda. Hapa ni mkurugenzi wa vipindi vya uzalishaji Ruge Mutahaba. Habari picha inamuonyesha hapa kwa mbali akiwa amechorwa namna hiyo, alafu inaonyesha mtoto wake, miongoni mwa watoto wake akiweka shada la maua kwenye kaburi la baba yake Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa vipindi vya na uzalishaji pale Clouds Media Group, ambaye alifariki dunia na hiyo mapema jana kuzikwa. Gazeti hili kurasa mwisho linaandika Ruge alitoa kwenye wizi, alinitoa kwenye wizi Msami, Simba kuwafuata Waarabu kwa jeuri. Alafu Ruvu Shooting ya tuma salamu Singida United, Mgunda awakingia kifua wachezaji wake, Tambwe aihakikishia Yanga ubingwa TPL. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumanne ya leo, serikali yaondoa kodi dawa za magonjwa adimu, Simba kuifuata Saoura na silaha 20. JPM haibua maswali matano kutekwa Mo, asema Watanzania si wajinga, wanafahamu na wanajua kupima mambo. Sirro apewa maelezo. Moja, aliyekuwa aliyetekwa alifikaje viwanja vya Gymkhana? Nani mmiliki wa nyumba ambayo polisi walisema Mo alifichwa? Tatu, kwa nini mtu ambaye walisema aliwabeba watekaji hajapelekwa mahakamani? Nne, iweje watekaji wakaacha silaha eneo la tukio? Tano, polisi walivyo shughulikia tukio hilo ndiyo mambo ya kisiasa kama ilivyo jina la kamanda mambo sasa. Mambo tano hayo Mheshimiwa Rais alihoji. Bosi kampuni ya Mfalme OBC kizimbani kwa utakatishaji fedha, Profesa Kabudi anza kwa kutoa onyo, Mahiga aeleza mambo ya nje. Haya, gazeti hili kurasa mwisho linaandika Huda hataki kufanya mapenzi 2019, Yanga sasa kuchaguana Machi 10. Gazeti Mwananchi linaandika JPM aliamsha sakata la kutekwa Mo Dewji ni baada ya kuhoji utendaji wa polisi kuhusu tukio hilo. Asema Watanzania si wajinga, wanajua kuchambua mambo. Vigogo kikangoni akiwemo Kangi Lugola, IGP Sirro na kamanda mambo sasa. Kikwete avutiwa jinsi Nigeria wanavyohesabu kura kwa uwazi. Dkt. Kigwangalla asubiri TAKUKURU wa Mbane Nyalandu. Siku 1300 Na 12 za Lowassa ndani ya Chadema. Habari kwa kina ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Shujaa Ruge Mutahaba amelala milele. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika kocha Simba ageukia Waarabu, wadau wavunja ukimya utovu wa nidhamu ligi kuu. Gazeti jingine hapa ni Tazama linaandika ulimwengu unaelekea kutawaliwa na Freemason, kuna alama ya kuuliza hapa. Kukataliwa na wapiga kura wake kumemchanganya Esther Bulaya. Gazeti hili ukurasa mwanzo kabisa, habari kubwa kabisa ni ile inayosema baada ya Lowassa kurudi CCM, vurugu zaibuka Chadema. Chanzo kinatajwa kuwa ni Tundu Lissu, Saidi Kubenea, Anton Kom waitwa mashujaa. Arusha Monduli, upepo wabadilika. Membe wa 2020 atafanikiwa kujadiliwa na kamati kuu. Gazeti hili pia ukurasa wa mwisho linaandika japokuwa Azam FC na Yanga zinapewa nafasi ASFC, lakini dash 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 dash. Alafu gazeti jingine hapa ni Uhuru, panga pangua ya Rais Dr. Shein ya mtoa jumla waziri wa fedha. Maswali sita moto ya JPM, tukio la kutekwa Mo Dewji, awataka makamishna wapya polisi kumaliza kasoro zinazochafua sifa nzuri za jeshi lao. Alafu azungumzia uteuzi wa Kabudi Mahiga. Hofu ya tanda hospitali ya wilaya kukosa vyoo. CCM Ruvuma yajiweka sawa uchaguzi mitaa. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika hesabu ligi kuu azaipa ubingwa Simba Yanga, kocha Azam asema bado wanasikilizia, Klopp asingizia upepo, Simba JS Saoura wapewa mwamuzi mkali. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu linachapisha taarifa inayosema Sumaye afichua siri Lowassa kurudi CCM, asema mafuriko ya 2015 hayakuletwa na yeye, atoa msimamo wake. Lazaro Nyalandu atoa ya moyoni. Jeneza la Ruge la shushwa kaburini kidigitali. Sakata la Mo Dewji laibukia Ikulu. JPM ashangaa mambo sasa kunywa chai na mtekwaji. Kabudi na Lissu waliamsha. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Madrid hasira zote za El Clasico kwa Ajax leo. Kocha Stand United Simba inabebwa. Kituo kinachofuata ni Algeria. Kikosi kupaa leo, kocha matumaini kibao. Serengeti Boys yaanza vibaya UEFA assists. Aya, gazeti Tanzanite linaandika JPM aeleza sarakasi kutekwa kwa Mo. Amtaka IGP Sirro kumpelekea majina ya polisi wazembe, ataja sababu za kuhamishwa kwa ma-OCD Rombo Kigoma Pangani. Aliyetuhumiwa kwa mauaji nchini akamatwa India kwa wizi wa fedha kwenye ATM. Gazeti jingine hapa la kukamata muungwana siku hii ya leo ni la kimichezo na burudani, walau tutalikamata Bingwa linaandika Zahera awafungia kazi KMC, Simba fulu mzuka yaifuata JS Saoura kibabe, wahaidiwa mamilioni, waondoka na mpishi walinzi. Athems asema hawaendi kizembe. Kwa heri Ruge, jasiri mwongoza njia. Uchaguzi Yanga sasa Machi 10. Du Klopp asingizia upepo kuwazingua Goodison Park. Mwenyekiti awatuliza nyota Coastal Union. Ukurasa wa mwisho linaandika Sarri apiga biti wapinzani England, weka niweke. Real Madrid yafikiria ubingwa Ulaya, yapa kuendeleza ubabe. Dortmund kupindua meza ya Spurs kibabe leo. Alright. Gazeti jingine hapa ni Mwanaspoti ndugu yangu linaandika kwa Yanga hii msijidanganye, bunduki hii kutua Yanga, alafu tulieni, Mwarabu akwao. Magufuli alianzisha upya sakata la Mo. Tambwe awatesa sana tu, anawatesa sana tu. Pop Ole watoana jasho kweupe. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika pressure Klopp wasingizia upepo mechi dhidi ya Everton. Man United Liverpool zagongana kwa Esco. Alafu wacha tumalize na gazeti hapa Uwazi linaandika mwanariadha atoweka siku 240, ndugu wa haha wazungumzia matanga. Alafu ni mwanariadha maarufu ambaye alishiriki mbio mwaka 2017-18 Mtwara na kushinda, Dennis Matias, mkazi wa Tabata, Dar es Salaam. Dr. Tulia, ama kweli Uwazi limesheheni. Haya, mtoto aliwa na mamba. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Magufuli aibua upya utekaji wa Mo awabana polisi. Alafu ukweli Uwazi, okay, mazishi yake yaweka rekodi Bongo. Ruge, mazishi yake yaweka rekodi Bongo, mwisho wa enzi. Bukoba ya loa machozi, simanzi ya tanda kila kona. Ndugu zangu, muda ni mchache, mambo ni mengi. Mimi naitwa Gilbert Boniface Giliboni. Asante sana kwa kusikiliza sehemu ya magazetini leo hii Jumanne. Mungu akubariki sana. Unachotaka kukifanya kisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una bofya ile kengele ya notification, una like na kisha una comment. Na usisahau kwamba kila siku asubuhi tunaweka magazeti kama haya na taarifa nyinginezo nyingi kwa ajili ya wewe kuzipata. Asante, naendelea kuwa mwanafamilia. Barikiwa sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.